Uwepo wa mgodi katika mtaa wa Mwime, kata ya Zongomela, halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Wananchi wa maeneo hayo wamedai kunufaika na uwekezaji wa mgodi wa Kabela kufuatia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yote yanayozunguka eneo hilo. Meneja wa umoja wa wamiliki wa mashamba ya Mwime ya Ilindi, Joseph Nalimi, amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, huku akisema ili kukabiliana na wingi wa wanafunzi zaidi ya 2000 katika shule ya msingi Mwime, mgodi umeamua kununua eneo lingine ekari 5 kwa gharama ya shilingi milioni 10 na kuanzisha ujenzi wa shule mpya.
Nikiwa kama meneja wa mgodi, achilia uwenyekiti wa chama cha wachimbaji, ni meneja wa mgodi wa umoja wenye mashamba. Kuna vitu vingi tumevifanya hapa vya maendeleo kwenye ili kuisupport jamii inayotuzunguka hapa, hasa ukizingatia na mimi familia yangu inaishi hapa, na ndio maana nimejikita sana kwenye maendeleo ya mtaa huu wa Ilindi, wa Mwime ya Ilindi, kwa sababu moja ya familia yangu iko hapa, lakini sio hapa tu, hata jamii tu inayotuzunguka iweze kunufaika na uwekezaji uliopo hapa. Tumewahi kujenga sekondari moja inaitwa Kabela Sekondari. Tulijenga vyumba 6 na ofisi 2. Lakini hapo shuleni mpaka leo sasa hivi tunaendelea kufanya usaidizi pale, kufanya maendeleo. Shule ya sekondari hiyo hiyo ya Kabela Sekondari tumejenga maabara 3, ya tatu hii ndio tunaenda kumalizia hivi. Mgodi kama mgodi tulinunua lile eneo kwa thamani ya shilingi milioni 10, tukalikabidhi kijiji, kijiji ndio kikaandikisha kimelinunua, na hati ya lile eneo liko kijijini kwenye serikali ya mtaa kwa mwenyekiti hapo na mtendaji wake. Tukaanzisha, tukapeleka wao sasa ndio wakapeleka taarifa kwa mkurugenzi kwamba wamepata eneo jipya wajenge shule nyingine, wakaruhusiwa. Kabla tunajiandaa kuanza kujenga, mkurugenzi akapata fedha ya kuleta madarasa 6 pale ya COVID, yale kupitia fedha za COVID wakajenga madarasa 6, na sisi hatukuwa mbali, tukamuunga mkono, tumeongeza madarasa 2 na ofisi 2 za walimu pale. Lakini hatukukomea hapo. Madarasa 2 ambayo tumejenga sisi wachimbaji na ofisi 2 za walimu. Lakini hatukukomea hapo, tukachimba karo na kulijenga na maboma na boma ya choo yale ya matundu 12, wanawake KM 6 na mee 6. Na tayari tumeshamkabidhi mkurugenzi kwa ajili ya kupaua, lakini sisi tumemaliza maboma pamoja na karo ile tumefunika na kila kitu.
Aidha, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ilindi Dogo Mheziwa amekiri mgodi huo kusaidia shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wananchi wa kijiji hicho, huku akisema kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga Anderson Msumba naye ameunga juhudi hizo kwa kutoa gharama ya shilingi milioni 120 za umaliziaji wa jengo la shule mpya ya Ilindi.
Jina langu naitwa Dogo Mheziwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ilindi. Nimekuwa na bahati na wawekezaji hapo wa mgodi wanaozalisha na madini hapa kwenye mgodi wangu. Wamejenga madarasa haya hapo kama mlivyoyaona pale, tumeongezea pale shule mpya kule, wamenunua eneo la thamani ya milioni 12. Tayari pale tena wameongeza nguvu zingine pale, wamejenga matundu 12 ya vyoo na vyoo vya walimu. Kwa hiyo wameendelea kutusupport mpaka sasa hivi tena wanatusupport ili tuweze kukwangua barabara za serikali ya mtaa. Kwa mimi nawapongeza sana kwa sababu tayari wameendelea kutushika mkono kuleta maendeleo kwenye mtaa wetu. Tunaona kama ni wawekezaji wazuri kwenye mtaa wangu. Tunaenda nao vizuri tu. Siwezi kuwalaumu leseni zingine kwa sababu bado hazijaanza kuzalisha, lakini wao hawa Kabela Gold Mine tayari ndio wanaozalisha na maendeleo tunayaona kwenye mtaa wangu.
Nikiripoti kutoka mtaa wa Ilindi, kata ya Zongomela, halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Paulo Kayanda, Mohab TV.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.